Tunalalamika na Wamang'ati wanatuzuru tena sana tena sana, tuna kero kubwa na tunakwenda kwa mtendaji wetu na anajitahidi. Na mwisho juzi tumeongea, walituchafulia kisima maji, anatozwa 200,000 makosa yake, alafu achukue barua aondoke. Kapewa toka juzi barua mpaka hivi hajaondoka, yupo anakaidi. Lakini kwa mtendaji anajitahidi kusema uhaki na mwenyekiti wake, lakini serikali kuu inatuvunja nguvu. Tumekaa na Wasukuma hapa, tumekaa nao vizuri tu, lakini Wamang'ati toka walipokuja hatuna la. Tukienda shamba tukiwaambia hili shamba letu, kwa nini mnaleta humu? Hili shamba hatarisha maisha yako. Sasa kweli tuhatarishe maisha yetu, wapi tutakwenda? Sisi wanawake tunataka tusomeshe, kazi yetu kukata mkaa, na mkaa tunakata, watoto ishafaulu, tunafanyaje bila kukata mkaa tukasomesha watoto wetu? Tumechoka, tumechoka, tumechoka kwa Wamang'ati, na kila siku endayo kwa Mungu wanateremka. Majuzi wameteremka, juzi wameteremka, jana wameteremka, leo hii wanazidi kuongezeka. Hivi nchi yenyewe hapa Msindaji tu, hakuna sehemu zingine. Mama Samia ninamueleza atuongezee nguvu ya kututolea hawa watu. Tumewachoka tena, tumewachoka tena, tumewachoka, sio siri. Hatuna raha duniani, hatutembei kwa raha, tumechoka. Usiku tunajifikiria, nitatoka nje mimi kwenda kujisaidia kweli? Unamwogopa Mang'ati, na akitembea njiani barabarani ana mkuki.
Tuna kero la dunia, kuanzia ng'ombe, kuanzia kijiji chetu. Kinaoneka kijiji chetu tunabughudhika wakati wowote, tunajiona hatuna maana. Chochote kinaoingia kijiji chetu hakifanyiwi kazi, kwenda mawasiliano au nini. Sasa ng'ombe waje mpaka humu barabarani, tutakula nini sisi? Katizameni kazi ya uani, hatulimi, hatokilima, vitu vyote uani hatuna. Je, ndio ilivyo ya serikali namna hii? Na hawa ng'ombe hapa hatuna mifugo ya namna hii, inatulipa nini sisi juu ya ng'ombe hawa? Tunaumia wakati wowote. Hili neno tulokuwa nalo hapa. Je, tunaomba tutalima nini, tutakula hapa Msindaji? Mpaka tunauawa kwa ng'ombe hawa, kuna sababu gani? Tunamuomba mheshimiwa, tutakula nini na watoto? Ataweza yeye kutuletea chakula kwa siku zote sisi huku tule sisi raia wake? Mimi ninasema Hadija Jafari kwangu Msindaji komo.
Kero kubwa inatukasi kwanza ng'ombe, kwa sababu hatuna tegemeo hata la kulima wala visima vyote wanafukia, tunapata shida maji. Kwa maamuzi wanayo wao wanafanya, mpaka dakika hatuna hata hali. Na wao ndio wenye uhuru nchi hata kutumaliza vyetu, mpaka dakika hiyo imesababisha mtu hata kuondoka maisha yao, maisha yake hapa duniani. Na unapoambia hakuna lolote linalosikika. Maamuzi wanayapanga wao tu binafsi yao, lakini kero kubwa ng'ombe wametuzidi kuliko watu. Ng'ombe wengi. Na kama unavyojua tuko huku hatuna umeme, hatuna cha zaidi yoyote, na hatuna hata maji ya kunywa. Tunasema kabisa na maji katika kata yetu hatuna. Kijiji chetu cha Msindaji tuna shida kubwa. Lakini shida kubwa kero ng'ombe wametuzaidisha. Na ukifanya zaidi basi watakuua. Wao ndio wenye maamuzi. Hivyo tunachoomba serikali itusaidie kutokana na hali ya ng'ombe jinsi walivyo. Wametuzidi.
Kero langu kubwa sana kuhusu ng'ombe. Ng'ombe wanatukera hata kulima sasa hivi tunaogopa kulima. Maana yake kile unacholima kinaharibiwa na kinaliwa na ng'ombe. Na kinapoliwa na ng'ombe tunapeleka mashtaka kwenye serikali, serikali inaambia uamuzi utafanyika au utapata jibu, matokeo yake ji moja kwa moja. Naomba serikali afanyie uamuzi wa ng'ombe. Ndio naiomba hilo, afanyie uamuzi wa ng'ombe. Maana yake mimi raia nimepeleka malalamiko yangu kwenye serikali. Sasa serikali afanyie uamuzi hawa ng'ombe. Tunashindwa hata kulima, inakuwaje?
Mimi kero yangu kubwa kuhusu swala zima la wafugaji. Hatuna amani akina mama wakazi wote wa hapa Msindaji. Hatuna raha. Tena tunaishi kwa karaha kweli kweli. Imekuwa changamoto kwa upande wa kina mama. Kwenda kisimani shida, mashamba tumesusa kabisa. Swala la kulima halipo. Umeelewa hapo? Kwa hiyo hata tukiangalia serikali yetu ya kijiji hatupati majibu. Kwa kila siku tunasikia wafugaji wanaongezeka, amani hakuna. Wafugaji hao hao ukiangalia ng'ombe mpaka mauani, ng'ombe anakula tembele, beseni kama uliweka pale unasuza nguo na yeye ng'ombe anaingia humo humo kutia mdomo. Mfugaji kasimama kama hapo, ukimwambia wewe ng'ombe wako vipi? Ah, waache kama alivyo. Kwani tatizo nini?
Majibu hakuna. Ukiangalia na tukio ambalo lililotokea juzi juzi, kwa kweli hata usiku ukilala, mwana mama kama mimi sina mume, sina mtoto aliyekuwa mwanaume mkubwa, ukija ndani kwangu mlangoni visado vimepangana, vimejaa, yani ule wasiwasi tu wa usingizi. Kwa hiyo kwetu changamoto kubwa kwa upande wa kina mama, nasemea kwa niaba ya kina mama wote, tuna changamoto kwa swala la wafugaji. Juzi kati tu tumechimba kisima hapo cha matumizi ya maji ambayo tunaotegemea kwa kijiji kizima. Siku tuliochimba tu na wafugaji watoto wamechukua ng'ombe wameenda kuingiza. Kwa bahati wenyewe tulikopo wengine baadhi yao wahusika pale pale wakakamata watoto. Watoto tukawaleta mpaka ofisini ya ofisi ya serikali. Bahati nzuri tukapata mwenyekiti pale pale alikuwepo na wengine wote tulikuwepo. Karibu yake pale tunaanza tu kuchanganua watoto, watoto wa nani, akatajika mfugaji huyo. Watoto wa fulani hawa. Basi tukaona mpaka serikali yetu ilikopo pale haina nguvu ya mamlaka, yani maamuzi wa yule ya wale watoto. Kwa hiyo lakini kwa ubazi wa kina mama tulikopo na hasira na jazba wale watoto kiasi kwamba tufanye chochote kinavyowezekana. Lakini baadaye tulipata siasa kwa kiongozi mwingine alikuja kijiji jirani, mtendaji kata, kwa maamuzi ya kuona mpaka aje muhusika wale watoto maamuzi yatawezekana. Kwa kweli changamoto mpaka sasa hatujajua hatima yake nini. Uchafuzi wa maji umetokea, maamuzi hakuna. Tulichukua sisi maamuzi wana kijiji au tuseme pale tulokuwepo tuloliona tukio lile. Yule mfugaji kwanza akayatoa yale maji yote waliochafua mifugo yake. Pili, ajenge uzio wa kuzuia wanyama tena wasiingie mule ambao wao ng'ombe zao. Tatu, alipe na faini 200,000. Lakini mpaka sasa hakuna hata iko kimoja kilichotendeka. Majibu hakuna. Lakini vile vile tukarudia tena kikao kile kwa mara ya pili, tukagomea kwamba ule mfugaji hatumtaki tena kuhusika hapa kijijini. Na iliandikwa barua ya kuhamishwa ule mfugaji kwa muda wa siku 5. Sasa hatujajua hatima yake kama atahama au atakuwepo, kwa sababu mpaka leo yupo hapa hapa na hana dalili ya kusema kama ana mshtuko wa kuondoka. Mheshimiwa Rais, tunakuomba Samia Suluhu Hassan, tunakuomba sisi wana mama wenzio kama raia wako wa kijiji cha Msindaji, kero kubwa wafugaji. Hatuna amani na wafugaji hawa wa Mang'ati. Afadhali hata Wasukuma tuna ushirikiano nao na tukiwaambia wanatuelewa, lakini wa Mang'ati wao ndio imekuwa wana kijiji, sisi wana kijiji tumekuwa wageni.
Kijiji hichi kina changamoto nyingi sana, hata nikianza kuzungumza yamaliziki. Lakini kikubwa zaidi kwa hivi sasa kinachotukera ni ng'ombe. Na ng'ombe wanatukera, nadhani wanawekwa na serikali yenyewe kuu, kwa sababu sisi kila tunapolalamika malalamiko yetu ng'ombe sisi hapa hawatufai, hatuwataki. Lakini serikali inakuja inatupa siasa, ngojeni tutafanya doria basi wataondoka. Mara ya kwanza wamefanya doria yao wenyewe huko Katani, wametembea wameturegeshea mregesho hapo kwa kusema kuwa wataondoka kwa muda wa siku 5. Wanatolewa huku wanapelekwa hapa, wanasogezwa huku. Mwisho wa picha imetokea mpaka kuuawa mtu, hawakuondolewa, na mwisho wake mpaka kafa mtu. Haya, kikili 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 kikili, wameanza tena, si tunaitwa wilayani, wamekwenda viongozi wetu wa kijiji, wamekwenda huko maregesho, wanatuambia tuwaandikie barua kambi hadi kambi, tufanye tena doria. Na huku bado matatizo na Wamang'ati bado tunayo, na baada ya kutokea tukio ndo kwanza wanaongezeka wengi tu, wanatoka huko wanakuja huku. Kwa hiyo kila tunapolalamika mpaka hivi sasa hivi, maana yake ya kusema wapelekewe barua ndani ya makambi, jibu halijapatikana, lakini tunaona sijui wamepelekewa barua waitwe waongezeke hapa. Na kawaida Mang'ati hana utopomwambia akakuelewa, japokuwa serikali inasema mkae nao tu muelewane, wale si watu wa kuelewana na sisi. Kwa hiyo ninashangaa kuanzia wilaya mpaka vijiji, kwanza kijiji chetu cha Msindaji na kata yetu, sioni kama wanatuwekea usalama, isiyokuwa zaidi wanatuwekea Vita. Kwa sababu wewe utakaaje na mtu ambayo nyoka? Kwa hiyo tatizo hilo linapatikana na viongozi wetu hawataki kutueleza suala maalumu. Wilaya nayo vile vile nakuja inapiga siasa. Sasa siasa hii ina maana na hawa watu bado wapo mpaka hivi sasa hivi. Ina maana mpaka wafe watu wengine, wanakusudia watu wengapi wafe katika kijiji hichi?